Tuendelee.
Ada Samuel jaza juu juu kule, anaondosha Gray Morris.
Bado hawajamwangalia golikipa afanye nini, na unaona Busungu alikwenda kuruka mpira juu, Lakini hakufanya timing, kwa hiyo hawajalenga goli na wakahakikisha kwamba wanafanya shambulizi ambalo linaweza kuwapa goli kirahisi. Shabani Ada kiungo kijana kabisa anaitendea haki namba yake.
Piga shuti limekwenda nje. Busungu. Samuel Jaza moja kwa moja na kamata uzuri golikipa Razaki. Ndani amesukumwa lakini yeye akalipa kwa kumuondosha mtu. Lambele Jerome Jaza ndani amepiga nyavu lakini kwa nje. Naam, dakika 90 ndio hizo zimekamilika mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Lipuli Wanapaluhengo. Kwa matokeo haya Lipuli wanakwenda nafasi ya 8, Azam anasogea mpaka nafasi ya pili. Na hizi ndio takwimu kwa dakika zote 90, goli 1 kwa Azam, 0 kwa Lipuli, lakini mashuti yalolenga lango ni 6 kwa 2, yalokwenda nje ni 7 kwa 3. Azam akipiga kona 4, Lipuli wamepiga kona 1 tu kwa dakika 90. Faulu mara 19 kwa 15, wakiotea mara 6, Azam mara 2 tu Lipuli. Kadi zikitoka 4 za njano kwa Azam na 1 kwa Lipuli. Hakukuwa na kadi nyekundu, Azam wakimiliki kwa asilimia 55 kwa 45 kwa mchezo mzima kwa ujumla wake. Hizo ndio takwimu zake. Na mwenzangu hapa alikuwa ni Joseph Karakampumu, mimi ni Pasco Kabombe. Dakika 90 zikimalizika, Azam FC goli 1, Lipuli FC 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.